Hello, mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Nikushukuru tu kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Ayoma Online TV kule YouTube, lakini Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Mohamed. Kama tunavyofahamu klabu ya Azam FC wapo kule Egypt kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini sio kwa sababu tu timu ipo Egypt mambo mengine yanasimama. Hapana, leo wamefanya uzinduzi wa jezi mpya za msimu wa mwaka 2022-23 na jezi hizo zina rangi ya bluu, nyeupe pamoja na nyeusi. Watu wengi wamekuwa na maswali kwamba kwa nini jezi nyeusi inatokana na nini? Pengine maudhui na dhana halisi ya jezi za msimu huu za Azam FC zinatokana na nini? Tumefanikiwa kumpata msemaji wa klabu hiyo ya Azam FC Thabit Zakaria au Zaka za Kazi, anatueleza kupitia Ayoma TV namna ambavyo wamezitoa jezi hizo, yeye akiwa kule Misri. Tumefanikiwa kumpata akizungumza pia na akifafanua kuhusiana na jezi nyeusi ambazo watakwenda kuzitumia kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na huyu ni Thabit Zakaria anaelezea, lakini pia anaelezea kile ambacho kinaendelea kwa upande wa mazoezi pre-season nzima, lakini pia baada ya kucheza mechi ya kwanza ya kirafiki nini kinafuata. Karibu umsikilize Thabit Zakaria au Zaka za Kazi.
Azam Football Club leo imezindua jezi rasmi za msimu wa 2022 2023, jezi ambazo Watanzania wameziita mtoko wa taifa. Jezi zimepokelewa vizuri, zimekubalika, lakini kumekuwa na swali moja kubwa kwa watu, wadau wa Azam FC na wadau wa mpira kwa ujumla, kwamba rangi nyeusi ambayo imeonekana kwenye jezi ya tatu imetoka wapi? Watu wameona kama Azam FC imetoka nje ya utamaduni wake, nje ya utaratibu wake, kwamba hawajawahi kuona Azam FC ikiwa na rangi nyeusi katika jezi zake. Sasa jibu ya hilo ni hili hapa. Rangi ya tatu kimsingi huwa sio rangi ya kudumu kwenye timu yoyote ya mpira. Timu za mpira huwa zinakuwa na rangi mbili. Rangi ya kwanza ambayo ni huwa ya nyumbani, alafu na rangi ya pili ambayo huwa ya ugenini. Rangi ya tatu ambayo huwa mara nyingine inaitwa rangi ya pili ya ugenini huwa inabadilika badilika kutokana na mazingira. Kama kuna ajenda ya kupush, klabu inaweza kaamua kutumia rangi kutokana na hiyo ajenda, au kama wadhamini wamedemand rangi fulani, klabu inaweza katumia rangi hiyo. Sisi msimu uliopita wa 2021-22, msimu wa nyuma yake wa 2021 na ule wa nyuma yake kabisa 2019 2020, jezi ya tatu ilikuwa rangi ya machungwa. Ile jezi ilikuwa maalum kwa sababu ya udhamini wakati ule, ilikuwa ni juisi ya ukwaju. Kwa hiyo sababu za kudhamini zikaleta jezi ile. Sasa hivi tumepata wadhamini wengine ambao ni Max 2. Max 2 ni kinywaji kizuri sana, kina rangi nyeusi, na sababu za kiudhamini jezi yetu ya tatu imekuwa rangi nyeusi kwa sababu ndo rangi za kiudhamini. Kwa hiyo jezi ya tatu sio ya kudumu, ni jezi ambayo inabadilika badilika, na safari hii ndio imekuwa nyeusi. Kikubwa zaidi ya hicho ni kwamba timu iko Egypt na tunaendelea na mazoezi. Leo ilikuwa siku ya mapumziko baada ya mechi nzito na kubwa ya juzi. Jana kulikuwa na session za gym na recovery, lakini leo sasa wachezaji wamepumzika kwa ajili ya kimbembe ambayo kitaanza tena kesho. Kesho kutakuwa na mazoezi mazito kama kawaida. Mazoezi ya pre-season huwa yanakuwa magumu kidogo, na wachezaji lazima wapate mazoezi hayo ili kujaza tenki kwa sababu ya safari ndefu ya msimu mzima. Msimu ni marathon, kwa lazima wachezaji waingie kwenye msimu wakiwa wamejaza matenki yao ya mafuta barabara.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, hayo yalikuwa ni mazungumzo baina ya Ayoma TV na msemaji wa klabu ya Azam Zaka za Kazi akiwa kule Misri, akielezea tu kwa namna ambavyo msimu huu wamebuni jezi zao mpya kwa ajili ya msimu wa 2023, msimu wa 2022-23 ambazo watakwenda kuzitumia kwa ajili ya michuano mbalimbali kwa upande wa nyumbani, ugenini, lakini pia kwa upande wa safari.
Na pre-season ina maana hiyo.
Na hapo ameelezea kinagaubaga, lakini pia ameelezea maandalizi yanayoendelea kule Misri pamoja na mwendelezo wa kikosi kizima cha Azam FC na mechi za kirafiki ambazo watakwenda kuzicheza wakiwa kule Misri. Jina langu ni Zaina Mohamed.